Haya, leo tuone nani atatuanzia katika kianzio chetu asubuhi. Na katika laini ya simu, halo,
Halo,
mambo,
niko fresh. Anaongea na Jesca
Happy New Year Jesca.
na kwako pia kaka,
Unapiga simu kutoka wapi?
kutokea Magomeni.
Una jambo gani ambalo ungependa kutuambia ambalo limekuwa ni siri kwako kwa muda mrefu, na katika mwaka huu mpya 2021 ungependa mtu huyo aijue, ingawa lilishatokea, lakini afahamu kwamba ni kitu gani ambacho wewe ulikifanya na sasa kiko hadharani, ili uendelee kuwa huru katika lile jambo ambalo umekuwa ukikaa nalo kwa muda mrefu. Hebu tuambie.
Nakumbuka ilikuwa 2015, nilikuwa kidato cha 4 huko mkoani Mtwara.
Ndio?
Kwa kweli basi nilipata ujauzito. Nilikuwa na boyfriend wangu na pia bahati mbaya nikawa nimepata ujauzito. Na Jesus. Na nyumbani kwetu kiukweli nimelelewa na mzazi mmoja, yani mama peke yake. Kwa hiyo sasa mama alikuwa analalamika kwamba anahitaji mimi nisome, ukizingatia alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo, yani kipato chake kilikuwa ni kidogo, lakini aliwekeza kwangu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo alikuwa anatamani yani kuona nikiwa na achievement nyingi na kubwa sana. Basi bahati mbaya nikapata ujauzito na ilikuwa ni ngumu kweli kweli mimi kumwambia mama. Na ukizingatia ningemwambia kwa kweli huenda labda elimu yangu ingeishia pale. Kulikuwa kuna vitisho like nitakuua, nitakufanya nini. Kwa hiyo nilikuwa naogopa, yani naogopa yani. Kwa hiyo sikumwambia mama. Nilikaa chini na boyfriend wangu tukapanga, akasema basi utaenda kukaa kwa dada yangu. Dada yake akakubali. Nikaenda, nikawa shule haiwezekani kujulikana kama nina ujauzito, alafu kizingatia ni form 4. Ikijulikana ndo basi tena nitakuwa sifanyi mtihani. Kwa hiyo ikanibidi sasa na shule pia niwe naficha. Kwa hiyo nikawa natokea kwa wifi yangu, kwa maana nyingine naenda shule. Bahati nzuri haikuwa imejulikana hapo. Nilikuwa na mimba ya miezi 7 nakaribia kufanya mtihani. Kulikuwa hamna njia nyingine yoyote, kwa sababu sasa tumbo na yenyewe linakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Basi wifi yangu akatoa option, akasema inabidi twende hospitali tukafanye kuforce ili mtoto aweze kuzaliwa premature. Tumefika kule hospitali, wakanichoma sindano za uchungu na drip zile. Basi bahati nzuri kweli nikajifungua mtoto wangu miezi 7, nikamwacha kwa wifi yangu nyumbani, nikatumia tu dawa za kukausha maziwa, nikarudi shule kawaida. Boarding nilikuwa nasoma. Kwa hiyo nikarudi shule kawaida, nikaendelea na masomo, mtoto wangu nikiwa nimemwacha nyumbani. Hatimaye nimemaliza form 4 na majibu yakaja mazuri, na mtoto nikiwa bado ninaye yuko nyumbani. Nikaenda advance, nikamaliza advance na matokeo pia yakatoka mazuri. Lakini pia ukumbuke hapo hakuna mtu yoyote nyumbani kwetu anayejua hicho kitu. Yaani no one, ni mimi peke yangu, ni siri ambayo ninayo moyoni mpaka sasa hivi ninavyoongea. Basi ikawa nimetokea matokeo form 6 ametoka vizuri, nikafika chuo, nikaenda kusoma chuo, nasoma NIT, ndo niko mwaka wa 3.
I say, do.
Kiukweli ya mtoto sasa hivi ana miaka 5. Natamani story hii imfikie mama yangu mpenzi. So najua ataumia, ataumia sana, atateseka moyoni, yani hatakuwa na amani, lakini ukweli ndo huo. Na mtoto anaishi bado kwa wifi yangu, namlea, najituma na vitu vidogo vidogo, lakini pia anapokea boom. Kwa hiyo nakuwa hivyo ndo ninavyomlea mtoto wangu.
Sasa Jesca, naona hii imekuwa siri ya muda mrefu, na leo umeamua mama ajue, na kama anajua basi ajue ana mjukuu wake yuko huko. Je, uko tayari kutaja jina la mama ajue?
Mama yangu mpenzi, kama kweli unasikiliza Clouds this time, naomba tu maneno haya yakufikie. Mimi ni binti yako, nakupenda sana mama, mama yangu kipenzi Lilian Meja Mwasha.
Kwa hiyo mama yuko wapi sasa?
Kwa sasa anaishi Mbeya na ni msikilizaji mzuri wa Clouds. Hope ataisikia story hii.
Do, Jesca, Sasa nataka kuuliza kitu kimoja. Kutoka hapo nyumbani kwako mpaka chuoni pale ni umbali gani na inakugharimu kiasi gani?
Oh, sasa kwa sasa hivi siko maeneo ya chuo, niko Magomeni kwa rafiki yangu, lakini mimi naishi pale pale Mabibo. Kutokea Mabibo mpaka chuo sio mbali kabisa. Natembea tu dakika kadhaa nimefika chuo.
Oh, sawa sawa Jesca. Sasa nilitaka nikupe kianzio cha siku kikusaidie kama nauli, lakini kwa sababu chuoni ni karibu hapo naomba nikupe kianzio kidogo tu cha kwenda kupiga lunch pale utakapokuwa na wenzako utakapokuwa umeenda chuoni pale, unaipiga vizuri nini lunch, mambo yanakuwa fresh na kutumia sasa hivi kianzio. Asante sana kwa hadithi yako.
Ah, sawa sawa, asante sana.
Swaiba, changamka, tuna kianzio cha siku yako kitakachosafisha njia ya mapambano ya leo. Kianzio cha siku.